Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika kitoweo cha mayai, yani mayai ya kukaanga matamu sana. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria yako utaweka mafuta takribani vijiko 2 vya kula na kitunguu kimoja, na kisha kaanga vitunguu vyako takribani dakika 2. Kisha fuatilia na pilipili boga kiasi na ukaange kwa dakika 1. Alafu fuatilia na tomato 2 kubwa zilizokatwa kama unavyoona. Ama pia unaweza kuzisaga tomato zako, nyunyiza na chumvi kiasi chako na pilipili manga, na kisha wacha tomato zipikike mpaka zivurujike. Tomato zako zikishavurujika, utaweka manjano kidogo sana, yani tone, na uweke na curry powder kijiko nusu kidogo na uendelee kukaanga. Kisha kamulia na limau ama ndimu nusu na uendelee kukoroga. Na mwishowe kabisa utaweka mayai. Nimetumia mayai 4 ama pia unaweza kuongeza zaidi. Yachanganye vizuri na kisha mimina kwa mchuzi na ukoroge mayai na mchuzi vizuri mpaka mayai yatakapokauka. Kuna wengine wanapenda mayai yakiwa na mchuzi na kuna wengine wanapenda mayai yakiwa makavu, so utachagua vile unavyopenda. Na kitoweo chako cha mayai kiko tayari. Andaa kwa sahani na unaweza kulia kwa sima ama mkate ama kitu chochote upendacho. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa unataka kuona video zangu za mchuzi wa kuku ama mchuzi wa samaki ama mchuzi wa kamba, nitaweka link hapo chini ili muweze kuona video zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, Snapchat kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.